Chuo hiki ni chuo kikongwe. Ni chuo kikongwe, kilijengwa, majengo ya mwanzo yalijengwa kati ya 1926 mpaka 29. Kwa hiyo ni majengo ambayo ni kuukuu sana. Na ukitazama kwa wakati huo idadi ya wanafunzi ilikuwa ndogo. Kwa hiyo hata ukitazama miundombinu yake ilikuwa ya kuwezesha wanafunzi waliokuwa wakisoma kwa wakati huo. Lakini kutokana na huu mradi mpya tulitengewa shilingi bilioni 9.6 kwa ajili ya kujenga nyumba 13 za wafanyakazi, mabweni mawili yenye uwezo wa kubeba wanachuo 304. Na mabweni hayo kwa heshima, kwa sababu ya furaha, basi tuliamua kuyapa majina ya viongozi wetu wa sasa kwa kuwaenzi na kuthamini mchango wao. Kwa hiyo bweni lile la wavulana linaitwa Magufuli, lile la wasichana linaitwa Samia. Pia tunajengewa ukumbi ambao utatumika kama ukumbi wa chakula, lakini pia ukumbi wa mikutano, na una uwezo wa kubeba wanachuo zaidi ya 800. Tumejengewa maabara za sayansi ambapo awali hatukuwa hata nayo moja. Na huwezi kuzungumza habari ya walimu wa sayansi kama hujengi msingi toka chini. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni faida. Lakini pia tumejengewa ukumbi wa mihadhara ambao una uwezo wa kubeba wanachuo 294. Tumejengewa madarasa 16. Tumejengewa maktaba. Lakini pia tumefanyiwa ukarabati wa mabweni mawili ya zamani pamoja na jengo moja la bafu na choo cha wasichana. Tumefanyiwa pia ukarabati wa nyumba za awali ni 4. Mradi huu una tija kubwa sana. Kwanza umeongeza morali ya wanafunzi. Wanafunzi wengi walikuwa wakija hapa wanaona kama wamepotea, wakilinganisha picha ya vyuo walivyo navyo na majengo ya awali waliokuwa wakiyakuta hapa. Lakini kwa sasa kwa kweli imewaongezea sana morali wanafunzi, walimu pia, kwa sababu ukiangalia zile nyumba za mwanzo walizokuwa wakiishi ni ndogo sana.
Kwa sisi walimu tarajali, kupitia haya majengo au miundombinu ambayo imerekebishwa inatusaidia sisi muda wote kusoma kwa wakati stahiki, lakini pia kuwepo katika mazingira ambayo ni mazuri kutokana na miundombinu ambayo imerekebishwa na serikali hii ya awamu ya tano.
Kwa kweli ninaishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na waziri anayeiongoza, Waziri Profesa Joyce Ndalichako, pamoja na watendaji wake wakuu kwa kutuboreshea miundombinu ya kujifunzia na kufundishia. Asanteni sana.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kutuletea huu mradi, kwa kutuboreshea mazingira. Kwanza mazingira yenyewe mnayaona yalivyo. Kwa hiyo majengo hayo yameongeza thamani ya mafunzo yetu. Lakini pia waziri anavyofanya kazi kwetu sisi, kwangu mimi kama kiongozi najifunza kwamba tusisubiri taarifa za kuletewa mezani. Yaani ukiwa kama kiongozi ni lazima ujiongeze, uende zaidi ya kile ulichoambiwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.